Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu wa EAGT Kijichi Hai TV na Gospel Africa TV. Ni siku nyingine tena mimi na wewe tumebarikiwa mubashara kabisa kushuhudia siku kuu ya Christmas. Leo ndio siku Bwana Yesu aliyozaliwa kwangu na kwako kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Ambatana na sisi moja kwa moja katika kanisa la EAGT Kijichi Hai lililopo maeneo ya Kijichi. Ukifika hapa Mungu atakubariki. Yamkini upo mikoani, nchi za jirani, Mungu azidi kukubariki. Endelea kufuatilia update zozote zinazoendelea. Mungu azidi kukubariki. Hapa nipo na baba yangu wa kiroho, baba yetu wa kiroho, mchungaji Andrew Joseph Ngasa. Yeye ana jukumu zima la kukaribisha katika siku kuu ya leo, siku adhimu kabisa ya kusherekea sikukuu ya kuzaliwa kwetu Bwana Yesu Kristo katika moyo wangu na moyo wako. Karibu baba.
Tunawakaribisha watu wote kwenye ibada hii ya Christmas ya leo. Tunaazimisha kuzaliwa kwake Yesu Kristo ambaye alizaliwa hapa duniani miaka 2000 iliyopita, lakini leo tunakumbuka kuzaliwa kwake, na leo hapa tutakuwa na ibada nzuri ambayo watu wote Yesu atazaliwa mioyoni mwao, atabadilisha maisha yao na anakwenda kutenda mambo mapya katika maisha yao. Biblia inasema ya kwamba habari hii imekuja ili kuwa furaha kwa watu wote, kuwa furaha kwa watu. Kwa ajili yetu wote Yesu amezaliwa. Amezaliwa ili tupate amani, amezaliwa ili tupate furaha, amezaliwa ili tupate wokovu, amezaliwa magonjwa yakome, amezaliwa dhambi zikome. Watu walioshindwa kushinda dhambi, umeshindwa kabisa kushinda dhambi, Yesu amezaliwa. Kuanzia leo dhambi yako haitatenda kazi tena. Mwamini Yesu, mpokee azaliwe moyoni mwako. Karibu katika ibada hii, tufuatilie popote ulipo. Ibada hii itakuwa baraka kwako, na ibada hii itakuwa uzima kwako, na ibada ya leo itakuwa mwisho wa matatizo yako, kwa kuwa kwa ajili yako Yesu amezaliwa. Karibu kwenye ibada, tuwe pamoja.
Asante sana baba, Mungu azidi kukubariki. Mtazamaji unayenitazama, ruhusu sasa Yesu azaliwe moyoni mwako. Kwangu amezaliwa, kwetu amezaliwa. Jiulize kwako amezaliwa. Ruhusu sasa Yesu azaliwe moyoni mwako. Hakika moyo wako, maisha yako yatakuwa salama. Neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Amen. Barikiwe baba. Amen.
Awafungue waliofungwa, awainue waliovunjika moyo, awafariji wale waliao, awaweke huru walioteswa. Oh, Masia, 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 oh, Masia, Yesu, Masia, Masia, oh, Masia, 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 Yesu, Masia, oh, Masia, Masia, Masia,